Jina naitwa Bogomba Rashidi. Jana upepo mkali ulipita kwenye maeneo haya ya katani kwangu, haswa kijiji cha Murito, na baada ya kupita ulisababisha madhara makubwa kwa maana ya kuizua nyumba za watu na makanisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeharibika na hata watu sasa hivi mpaka sasa wanalala nje. Maana yake tunaomba msaada mkubwa kwa maana ya kusaidia hawa watu walau wapate sehemu ya kujistiri. Lakini baada ya kufika hapa tumewashauri. Vipo vitu ambavyo tumeshauri, tumekuja na mkuu wa wilaya, tumeshauri kwamba ni vyema maeneo haya yakapandwa miti ambayo inaweza kuwa kinga ya upepo mkali. Kama ikiwezekana watu wakaanza kupanda miti, walau nyumba baadaye zinaweza kunusurika. Jambo jingine ambalo tumelisema ni vizuri sana waya kenji zikafungwa kwenye kenji na papi. Ikiwezekana upepo unapokuja unashindwa kunyanyua nyumba ya bati. Sisi tutajitahidi kadri tunavyoweza, kama tunaweza kupata nguvu ya kuwasaidia basi tutasaidia. Kama itakuwa ngumu basi na majirani tumesema ikiwezekana waweze kuwasaidia majirani yao waliopata madhara.
Ya saa 6 kwamba katika kijiji cha Murito kata ya Kemambo kumetokea maafa yaliyosababishwa na upepo mkali siku ya jana jioni. Upepo mkali ambao umezua nyumba takriban 52 zikiwemo nyumba za bati 25 na hizo nyingine ni nyumba za majani. Lakini pia kuna majengo ambayo yalikuwa bado hayajaezekwa na yenyewe kuta zake zimevunjika. Kwa hiyo tumetembelea ile eneo, na kwa nafasi ya kwanza kabisa nipende kutoa pole sana kwa wananchi wote waliopatwa na maafa haya. Lakini pia nimemwagiza mtendaji wa kijiji hiki aweze kuorozesha wamiliki wa hizo nyumba zote na kuonyesha uharibifu uliotokea, lakini pia atuonyeshe wale ambao hawana uwezo kabisa, kwamba hata tukiwaacha hivi hawataweza kufanya lolote, orodha yao ni kina nani, ili na mimi niweze kukaa na viongozi wa halmashauri, lakini pia kukaa na wadau mbalimbali na kuona tunavyoweza tukawasaidia, japo hatuwezi kurudisha nyumba zote, lakini kuwasaidia kwa kiwango fulani katika hasara ambayo imepatikana. Kwa nategemea ripoti hiyo nitaipata mapema kabisa ili tuweze kuifanyia kazi mapema. Yote miti hakuna, lakini kuna miti ya asili ambayo inastawi katika eneo hili. Nimewashauri kwamba wajitahidi kutafuta miche ya hii miti ya asili na kupanda, kwa sababu hii miti ya kisasa inaonekana eneo hili na chumvi ambayo inaathiri sana ile miti. Kwa hiyo shughuli nyingine zilizosababisha miti isiwepo ni ufugaji pamoja na shughuli za madini.